Jina langu naitwa Egbert Muhoza Baguma, ni daktari wa wanyama, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Panicum Company Limited ambao ndo waandaaji wa siku hii ya Pig Farmers Get Together. Kwa hiyo siku ya leo imekuwa ni njema sana, ambayo kwa kweli mwitikio umekuwa ni mzuri, na hasa lengo la kuiandaa hii Pig Farmers Get Together ni kuangalia namna ya kukutana na wafugaji mbalimbali kuweza kutatua changamoto zao ambazo wanakutana nazo, hasa changamoto kubwa ambayo ni changamoto ya masoko. Kwa hiyo hasa ndio lengo ambalo limetufanya tuweze kuandaa hii siku ya leo.
Kwa nini unasema ni changamoto kubwa ni masoko?
Kama unavyojua kwamba sana sana sasa hivi sisi tunahamasisha ufugaji wenye tija ambao tunasema ni ufugaji wa kibiashara. Sasa ufugaji wa kibiashara mara nyingi unatumia gharama nyingi, unahitaji uwekezaji, ni biashara kama biashara. Kwa hiyo kutokana na hiyo wafugaji wanaojaribu kuingia kwenye mfumo huo wanakutana na changamoto ambazo ni kutumia gharama nyingi za uwekezaji pamoja na chakula, lakini wanyama wao kukosa soko. Kwa hiyo inarudisha nyuma zile jitihada za wao kuendelea kupanua miradi yao katika namna bora ya ufugaji. Kwa hiyo sisi kama kampuni tumeangalia hii ni tunaweza tukahamasisha namna bora ya kufanya, ikiwa ni pamoja na kutafuta masoko ambayo yanaweza yakakidhi mahitaji ya hawa wafugaji ambao wameamua kuingia katika ufugaji wa kibiashara.
Ni mambo gani ambayo unaona yanachangia kukosekana kwa soko?
Kukosekana kwa soko, kwanza, yapo mambo mengi, lakini baadhi ya mambo ni pamoja na ufugaji ambao tunatumia ni mifumo ambayo haitumii utaalamu. Kwa hiyo tunapofika wakati wa uvunaji, ile nyama inakuwa haina quality, haina ubora wa kuweza kukidhi masoko ya hapa ndani hata ya Tanzania. Kwa hiyo moja ya mbinu ambayo tunaweza tukaifanya ni kutoa elimu kwa sababu hii siku ya leo pia ina elimu. Tunawaelewesha watu namna bora ya kufanya, namna bora ya kufuga, alafu sasa baada ya kufuga vizuri, alafu ndo tunaingia kwenye masuala ya masoko. Kwa hiyo ukiacha hilo kukosekana kwa soko, lakini pia mbegu zinazotumika hapa kwa wafugaji wengi ni mbegu ambazo hazina ubora wa kutoa nyama ambayo ni nzuri kuweza kuingia kwenye ushindani wa kimasoko, kwa sababu hapa Tanzania pia kuna soko na kule nje pia kuna masoko.
Tumeisikia serikali ikiwa inazungumzia.